Nafahamu kwamba wewe na Maunda pia wote mlikuwa THT. Nataka umzungumzie ukipewa dakika kadhaa, kama dakika moja, umzungumzie Maunda kuanzia ulivyokuwa naye THT mpaka hivi sasa umauti unamkuta.
Maunda alikuwa ni rafiki mzuri. Mimi nimemfahamu Maunda baada ya kuletwa THT na marehemu Ruge Mutahaba nafikiri 2008. Baada ya mimi kutoa wimbo wangu wa kwanza, kwa sababu mimi wimbo wangu wa kwanza nimetoa 2007. 2008 Maunda akaja THT, aliletwa. Yaani hakuja kama wasanii wengine ambavyo tulienda tukaimba sijui nini, Maunda aliletwa na Ruge.
Okay.
From there tukajaribu ku create chemistry nzuri tu kati yetu, tukafanikiwa. Tukaanza kufanya kazi za kurecord za hapa na pale tukiwa pamoja kama team THT. Tulikuwa tunajua watoto, tunajua Maunda alikuwa ni mtu ambaye anapenda kula zake bata na nini, alikuwa yuko free sana. Nilichokuwa nampendea Maunda, na nafikiri ni katika marafiki wachache ambao nilipata kwenye maisha yangu, alikuwa hapendi kukuhamisha kwenye maisha yake, kukuhamishia kwenye maisha yake. Unajua mimi naweza nikawa rafiki yako alafu nikiingia kwenye maisha yako naanza kuyafuata maisha yako wewe. Yaani wewe ulikuwa kama ni mvuta sigara, sio kama ni nini, mla bata, sio yani nahamia kwako. Lakini Maunda aliniambia siku moja, ndio kitu ambacho mpaka kesho ninacho, aliniambia siwezi kukufanya wewe uje kwenye maisha yangu ambayo mimi nimezoea kuishi, lakini unaweza kubaki kwenye maisha yako ambayo unaishi tukazidi kuwa marafiki wazuri. Na nafikiri ndio maana tuliendelea kuwa marafiki wazuri mpaka mauti alipomkuta.
Okay, enzi za urafiki wenu, nataka uniambie moment gani sana unazikumbuka na kitu gani labda alikuwa akikwambia mara kwa mara.
Tukomae. Mwasiti, tukomae na mziki, yani tusikubali bana, tukomae. Yani ndio ilikuwa kauli yake kubwa sana. Na hata mkikaa naye, kwa sababu mimi mara nyingi sana hata tulikuwa tukitoka studio tukichelewa sana, Maunda alikuwa anakuja analala kwetu, tunalala naye kwetu, tunapanga asubuhi yake tunamkia wote THT, tunatoa taarifa kwa mzee Zorro, bana ilikuwa hivi na hivi, kwa hiyo atalala huku, kwa hiyo akawa analala kwetu. Yote ilikuwa ni katika kukomaa kimziki zaidi, yani tushinde studio, tufanye kazi nzuri, tupate kazi nzuri, tupate platform kubwa ya sanaa yetu ya mziki Tanzania.
Uliwahi kupata nafasi labda pengine kurekodi nyimbo ya pamoja na Maunda Zorro?
Sasa naomba niwapeni story na nafikiri nitaiongelea kwa mara ya mwisho leo. Mnaijua Nalivua Pendo. Nalivua Pendo ni wimbo ambao ulivyoletwa na Mzee Abu, alipewa mara ya kwanza kabisa kuimba ni Maunda Zorro. Ruge alimpa Maunda Zorro kwa sababu Nalivua Pendo ni wimbo ambao Ruge yeye ndo aliununua akauleta center, akampa Maunda Zorro kwa mara ya kwanza. Ulivyorudi akasema hapana, mimi sijapenda alichofanya Maunda. Kumbuka bado mimi na Maunda hapo ni marafiki wazuri. Kwa hiyo imagine wewe unatolewa kitu kwako, afu anapewa jamaa hapa. Unanielewa eh? Inaweza ikavunja urafiki wenu completely. Lakini sisi hapana. Alivyovuliwa wimbo akasema hapana, Ruge akamwambia naomba wimbo aimbe huyu kwanza. Kwa hiyo ulivyoimbwa kwangu akapenda kilichotokea kwenye production yetu. Kwa hiyo from there wimbo ukawa wa kwangu, lakini sisi tuendelee kuwa marafiki wazuri tu. Umeelewa eh? So hivyo yani friendship iliendelea kuwepo, kuwepo na kuwepo. Na nafikiri pia chemistry kubwa ilikuja, mimi na Maunda tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja, wiki moja. Kwa hiyo sasa mimi birthday yangu inaanza katika ile wiki. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ni mtu wa kwanza ananipigia simu. Mwanangu, najua ya kwako imeanza, ya kwangu inafuatia. Yaani kwa hiyo alikuwa ananikumbusha sana hiyo. So alikuwa ni mtu mzuri kwangu. Alikuwa ni rafiki mzuri sana kwangu of course. Na tumeishi vizuri sana. Tuna path tofauti, tulikuwa tuna maono tofauti ya kimziki pia na kijamii zaidi, umeelewa? Lakini tulikuwa tunaendelea bado kuwa ni watu ambao tunawasiliana na nini hivyo.
Asante.
Shukrani sana.
Pole sana.
Amina.